Nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fi. Msituletee kaida hii shadha ya kiikhwania. السلفية بريئة من هذه القاعدة، السلفية بريئة من الحزبية، السلفية بريئة من الإخوانية. الشيخ محمد أمين الأمين الشنقيطي رحمه الله katika mukaddima wa tafsiri yake Adwa'il Bayan anasema wa nahnu nurajjihu ma dhahara lana annahu rajihun bid-dalil min ghairi ta'assub li shaykh li madhhabin muayyan au li qawli qa'ilin muayyan. Sisi tunaipa nguvu kauli tule iliyotudhirikia kwamba ni yenye nguvu kwa dalili, bila upendeleo wa madhehebu fulani, madhehebu maalumu au msemaji maalumu, shekhe maalumu. La, hatuna upendeleo huo. Hii ndiyo manhaji ya sunna wal jamaa. Watu wanaangalia haki na dalili, hawaangalii batil na yule msemaji. Yakul liannana nanzuru ila dhati alqaul, sisi tunaangalia dhati ya maneno, la ila qailihi, si yule msemaji. Maneno yake yakiwa batil tunatupilia mbali, maneno yake yakiwa haki tunamfuata. Hii ndiyo manhaji ya sunna wal jamaa. Ama mtuletee kaida ya ikhwania kwamba kila mtu amempa udhuru, amempa udhuru hata kama atetea marafidha amempa udhuru. Udhuru gani anayepewa mtu rafidhi, mtu ikhwani anayewatetea rafidha? Sababatu sahaba, watu wanaotukana masahaba, watu wanaomtukana mama Aisha na wengineo, halafu nyinyi mnasema mnampa udhuru huyo. Hatutaki manhaji yenu na maslaki yenu ya ikhwani. Kaeni mbali na manhaji hiyo. Uacheni usalafia uwe nadhifa. Usalafia ni safi. Alhubbu yu'mi wa yusim. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yaqul almuradu bihadha alqawl hubbuka lishay yu'mi wa yusim, muradi wake ni kwamba anna hubbaka lishay yu'mi wa yusimu an ta'ammuli qabaihihi wa masawihi fala taraha wala tasma'uha wa in kanat fihi. Maana msemo huo ni kwamba yale mapenzi yako unapopenda huyo mtu yanakutia upofu na anakutia uziwi, hufikirii makosa yake na mabaya yake, wala huyaoni wala huyasikii hata kama yapo. Hii ndiyo maana hubbuka lishay yu'mi wa yusimu. Ndio hawa wana mapenzi hayo. Shekhe tayari amerudiwa, tayari ameambiwa ni dhal mudhil, tayari huu ni akhasu min alhaddadia, bado wanaye, bado wanaye. Hii ni manhaji ya kiikhwan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na manhaji ya ikhwan, atulinde na atufishe katika manhaji ya sunna wal jamaa, manhaji ya haki.